Ili kulitatua, mtazamaji. Na sasa ndio maanake tutaungana na Bi Gladys Wanga, mwakilishi wa kike wa kaunti ya Homa Bay kwa njia ya simu, maanake njia yetu ya Zoom kidogo imeleta mushkil. Bi Wanga, sasa natumai unanipata. Ulikuwa na ile hoja yako ambayo ulikuwa ukitoa kwamba ni kwa nini mkajitokeza nyinyi kama baadhi ya wajumbe kutoka ukanda wa Nyanza kuibua hisia zenu kuhusiana na upungufu huu ama uhaba huu wa dawa hizi za kupambana na virusi vya ukimwi.
Asante sana na pole kwa ile mushkili ambayo imejitokeza pale kwa Zoom, lakini nimefurahi sana kujiunga nawe kuzungumzia hii mada, na kwa sababu hii mada ni muhimu sana, kwa sababu ukiangalia eneo ambayo sisi tunaiwakilisha na vile nilikuwa nimesema hapo mwanzoni, iko na prevalence juu sana ya mambo ya HIV.
Naam. Naam.
Na hivyo ndo kwa sababu mambo ya dawa ya ARV ikikosekana, watu wetu watasumbuka sana kuliko mahali popote tena nchini. Ingawaje kila mahali nchini kuna wale watu ambao wako katika dawa za ARVs, lakini kule Nyanza wako zaidi. Ndio maana sisi kama viongozi kutoka Nyanza, lakini pia viongozi wa kitaifa, tumejitokeza kuzungumzia hili jambo na hili swala. Nimesikia wananchi wameongelea hili swala, wamesema wabunge warudi katika bunge waongelee hili swala. Kwa bahati mbaya tulifunga hiyo siku ya kwanza, tulifunga ndio tukapata maneno kutoka mashinani kabisa ya kwamba hili jambo limeleta tatizo kubwa, na sisi hatukukaa, tukajitokeza kwa vyombo vya habari tuzungumzie hili neno, kwa sababu unajua saa hizi tuko katika hii mambo ya COVID, na COVID kwa sababu ya ni pandemic inaweza fanya magonjwa mengine yasahaulike, na ndio maana tulisema hii mambo ya ARV zisisahaulike kwa sababu tuko ndani ya COVID, na pia kwa sababu wale watu ambao wako na HIV wako na underlying condition, na wasipopata dawa na matibabu watapata shida kubwa sana katika wakishikwa na COVID wanaweza kufa mbele ya wale watu wengine kwa sababu ya hiyo underlying condition. Na tukiangalia hilo jambo tuligundua ya kwamba si ARVs peke yake, kulikuwa pia na shida ya rapid test kit. Kwa hivyo hatuwezi pima wale ambao wanakuja katika clinic tujue kama wako na HIV ama hawana, ndio tuwaanzishe kwa matibabu. Hiyo ni jambo ambayo inasumbua zaidi. Ile kupima viral load, ndio watu watoke katika first line waende second line, pia hakuna. Ile pia ambayo inasumbua sana ni kwa sababu hatuwezi kupima watoto ambao wamezaliwa kutokana na wazazi ambao wako na HIV, tujue ni mtoto wako positive ama negative. Ile PCR testing pia ilikuwa haiko. Pia diagnosis ya TB ilikuwa shida, na ndio maana tukasema kama ni mambo ya ushuru, serikali isikizane na wale USAID. Na serikali naona inashikilia ya kwamba madawa ya lazima yapitie ile system ya serikali ya ku distribute. Lakini pia donors wanasema ile distribution channel ya serikali imekuwa na tatizo ya integrity, ile KEMSA, kwa sababu ya ile kashfa ambayo imefanyika pale mwanzo.
Naam.
Kwa hivyo serikali iko na point na donors wako na point, na sisi tunasema ya kwamba jamani, pahali wawili wakipigana ni nyasi wanaumia. Tusiwache wananchi wetu waumie kwa sababu serikali inataka kushikilia a certain position. Serikali, kwa sababu sisi ndio tunasaidiwa, tuone vile tunaweza to toe the line so that we can, ndio tupate watu wetu wapate hizi dawa. Tusishikilie nafasi fulani na hiyo nafasi inaumiza wananchi wetu. Wananchi hawa si wananchi wa Marekani, ni wananchi wa Kenya.
Lakini pengine kabla turudi kwake Daktari Samuel Bi Wanga, tunafahamu kwamba wakati wote swala kama hili linajitokeza, nyinyi kama kamati, sana sana ile kamati ya bunge kuhusu afya huwa inakaa chini, inamuita pengine yule ni waziri wa afya Bwana Mutahi Kagwe, inawaita wawe ni makatibu waje wakatoe mwangaza zaidi kuhusiana na swala hili, na iwapo pengine kwenda mbele wanapanga nini. Je, kwa nini hili kufikia sasa halijatokea?
Hili jambo sisi tumeibua wiki jana.
Na tukaenda ile holiday ya Easter. Sasa Easter ilianza Friday, tulizungumzia hili jambo siku ya Alhamisi, tukaenda Easter Friday mpaka leo ndio tumerudi. Kwa hivyo natumai ya kwamba ile kamati ya afya wiki hii haitakosa kumuita waziri wa afya ajibu maswali fulani. Na pia sisi kama kamati ya, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya fedha ambayo inasimamia mambo ya ushuru katika bunge. Kama ni kuna mambo ya ushuru na waziri wa afya waseme kuna shida ya kutoa ushuru katika ile consignment, mimi niko tayari kumuita pia waziri wa fedha pamoja na idara ya KRA wakuje watuambie ni kwa nini hawawezi kutoa ile ushuru katika hizo dawa.
Daktari Samuel, ukiwa hapo mjini, natumai bado tuko pamoja. Umemsikia kauli zake Bi Gladys Wanga, mwakilishi wa kike hapo kutoka Homa Bay. Sijui kama unaoana na kauli hizo.
Nashukuru sana Wakesho na nashukuru sana Mheshimiwa Wanga kwa kauli yake.
Naam.
Ni kauli nzuri kwa sababu tatizo ambalo limekuwa kubwa ni kwa sababu USAID wamesimama kidete upande mmoja, serikali kuu kupitia shirika letu la afya wamesimama upande wa pili, na hatujui wanachosema. Hakuna mtu anayejua wanachosema, na kwa hivyo ni muhimu sana waitwe kwenye bunge na tujue kwa ukweli uhakika uko wapi. Kuna pia jambo la tujue kwa hakika dawa ambazo ziko KEMSA kwa hakika ni kiasi gani, zitatutosha kwa muda wa miezi mingapi, na tujue kwamba serikali iko na mipango tayari ya kuagiza dawa, imewahi kuagiza na zimefikia wapi, kwa sababu kukaa jinsi tulivyokaa tunasikia tu tetesi. Hata viongozi wetu kama wanasikia tu tetesi, hawana ile official statement, na sema haikubaliki. Kwa hivyo nakubaliana sana na Mheshimiwa Wanga.
Pengine Bi Wanga, tunaporudi kwako, wewe umeenda pale kwa wakazi wa maeneo kule mashinani ukapata kuzungumza nao, wanasema hali iko vipi kwa sasa? Iko mbaya kiasi gani?
Vile tunaielewa na mimi vile nimeiangalia pale Homa Bay, wanasema ya kwamba madawa ambayo wako nayo inaweza kutosha mpaka mwisho wa mwezi wa 4, April. Ikifika mwisho wa April hakutakuwa na dawa yoyote ya ARV, hii first line ARV hakutakuwa. Kwa hivyo tuko katika hali mahututi sana, kwa sababu kila wakati watu walikuwa wanapewa madawa ya miezi 6, miezi 3. Sahii ukipewa ya mwezi moja uko na bahati. Wengi wa watu wanapewa dawa ya wiki 2. Ile chupa ya dawa ambayo inafaa ipewe mtu mmoja inafunguliwa igawiwe. Na hiyo si hali ambayo tunataka watu wetu wakue. Tunataka hili swala na hasa kama ni kuita kikao maalum ya bunge, tutaandika barua iitwe kwa sababu ya hili jambo la ARV. Ni swala la uwezi maisha ya Wakenya milioni 1.5 haiwezi chukuliwa kwa urahisi.
Na lakini Bi Wanga, tukiwa hapo katika hiyo kauli, pengine tuzungumzie fedha ambazo hutoka kwa Global Fund. Ni fedha ambazo sasa pengine zingetumika wakati kama huu kuna mgogoro, ili wananchi wasije wakaumia. Fedha kama hizo kwa sasa tunapozungumza ziko wapi na kwa nini pengine serikali isiingilie kati kuzitoa?
Sina uhakika kesho wakati huu nafasi ya pesa za Global Fund. Na hizi ndio majibu kamati ya afya ikiita waziri, hizi ni maswali ambazo zinafaa ziwekwe pale tujue ya kwamba pesa za Global Fund ziko wapi. Lakini jambo kubwa zaidi ni kwamba sisi kama Wakenya hatuwezi kuwa maisha ya
Naam, kunradhi mtazamaji kwa hilo, lakini bila shaka yeye ametoa kauli zake. Na mwisho kabisa kutoka kwako Daktari Samuel hapo mjini, tupe kauli zako za mwisho kuhusiana na swala hili. Kwenda mbele tufanye nini tunaposubiri pengine iwapo wabunge hawa basi watafanikiwa wiki hii kuita ile kamati ya afya, kamati ya bunge kuhusu afya, iwapo itafanikiwa kuwaita baadhi ya washikadau kutoka Wizara ya Afya, tunaposubiri hilo, wewe unawaambia nini?
Kwa kesho nashukuru sana. Jambo la muhimu sana ni kwamba kamati hii inapoitwa, kuna ule mpangilio maalum wa kumanage madawa ya HIV.
Naam.
Na kama nchi tunahitaji kuwa kila wakati kuwa na dawa za kumudu program hii kwa muda wa mwaka mzima.
Mhm.
Katika kila kaunti wanahitaji kuwa na madawa kila wakati ya zaidi ya miezi 6.
Mm.
Na katika kila site wakuwe na dawa ya zaidi ya miezi 4.
Mm.
Na kwa hivyo kama tunapoenda kukua kwenye kaunti tuko na mwezi mmoja, tumepita ile tunaita emergency order point.
Mm.
Na kwa hivyo bendera nyekundu inahitajika kuinuliwa kumaanisha kwamba tuko katika hatari kubwa.
Mm.
Jambo lingine ningependa kusema ni kwamba tunapoita washika dau kutoka kwa Ministry of Health, tuwaulize wa account pesa zote kutoka Global Fund, wa account tuambie pesa za kununua kutoka Global Fund imefikia wapi, pesa ambazo zimetoka kwa washika dau wengineo ziko wapi.
Mhm. Mm. Mm.
Ninaelewa kwamba mbali na dawa hizi za HIV tuna upungufu mkubwa wa condoms.
Mm.
Na tujue kwamba condom iko katika mstari wa kwanza wa kuzuia maambukizi ya HIV.
Mm.
Tayari tuko na watu milioni 1.5. Tusipopata condoms itaonekana hii namba ya watu ambao wanaendelea kuambukizwa haswa vijana itaendelea kuendelea juu. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo tunahitajika kulishughulikia. Jambo lingine ni kwamba kama nchi, ninasawiana na Mheshimiwa Wanga kwamba tuweke pesa kando katika budget ya kushughulika kwa mahitaji ya Wakenya ili wenzetu watuongezee.
Mhm. Mm.
Ninasikia raha ujipe na wengine wakuongezee. Kwa hivyo kama Wakenya tuweke mikakati yetu ya afya na washika dau watuongezee tu, tusiwategemee.
Naam. Haya.
Tumeona kwamba wakati huu wa mgao wa vaccine za HIV nchi matajiri zimejichukulia vaccine nyingi na kuacha nchi maskini wakiwa wakitaabika. Na kwa hivyo kwenda mbele huenda nchi hizi tajiri zitaendelea kuondoa misaada, na hii nchi maskini tusipokuwa tumeweka bajeti yetu, watu wetu wataangamia.
Mhm.
Asante.
So dakta, swala ambalo hapa KTN News mtazamaji tunalipa makini jicho sana hapa, na tutakuwa tunaona katika siku za hivi karibuni pengine litatatuliwa vipi, na haswa tunapoarifiwa kwamba huenda dawa ambazo ziko kwa sasa zitakamilisha tu huu mwezi wa Aprili, lakini kuanzia mwezi Mei basi ni swala ambalo ni gumu sana na tunatumai kwamba litapata suluhu. Shukran sana Daktari Samuel Kinyanjui, ni mkurugenzi mkuu wa kitaifa ama wa shirika la kitaifa la AIDS Healthcare Foundation Kenya, akiungana nasi kutoka studio zetu za katikati ya jiji. Vile vile papa hapa nimekuwa